Ni mwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya! Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila haleluya, haleluya.
Kile kitovu kikakatika katikati, tunaona hapa ndio wenye donda liko kikakatika, kikajitupa kule, uchawi ukatoka.
Ni mwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya! Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu.
Mimi namshukuru Mungu. Naitwa Rachel Debora Bisheko, natokea katika nchi ya Kongo, mkoa unaitwa Uvira, kwenye kanisa zetu za CEPAC. Na napenda kukuletea ushuhuda wenyewe ninao umetokea miaka mingi.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu.
Hiyo picha unayoiona hapo ya hilo donda, namna unaona kidonda hicho ni kidonda kiko kwenye kitofu. Tumbo lipasuka kitofu kikabaki wazi. Napenda kuonesha hivyo, unaposikia na shuhudia, usianze waza vya vitu vingi na kusema kama Kaini kweli. Sasa ujue sai kama ni kweli ninachokishuhudia. Tumbo mpaka sasa lingali hivyo hivyo, kuanzia kwa hiyo miaka mpaka hivi lingali hivyo hivyo na donda hilo. Oh, unaopenda kumtumikia Mungu, unayesikia makuu ya Mungu, ujue Mungu yupo, anafanya. Yesu anafanya kazi. Wanaimba na kuomba, tukasema hao waombaji wanaimba na kuomba, twende tuwafuate. Tukawafuata, tukasikia wanasema kwa lugha, tukasema waombaji wanasema kwa lugha, nini? Tukawaambia na sisi watuombee tunene kwa lugha. Hapo niko mtoto wa miaka 18 na wengine watoto tulikuwa sio wote hapo. Kuna nini? Mtuombee na sisi tunene kwa lugha. Mungali watoto tukasema hamna, mtuombee. Wakasema haya, nendeni mtengeneze dhambi za kitoto ili mjazwe Roho Mtakatifu. Tukasema mtufundishe namna unapotengeneza dhambi za kitoto ili tuende tutubu tukajazwe Roho. Wakasema haya, wakatuambia manje pale, wakatupatia mama mmoja kutuambia hivi, mje hapa mtengeneze mambo yenu. Tukaanza tengeneza, kila mtoto akaanza sema mambo yake. Hii natubu, Mungu anihurumie, napiganaka, Mungu anihurumie, naimba naibaka mboga za mama, Mungu anihurumie, nafanya hiki na kile. Tukatubu kweli, tukatubu, tukamaliza. Tukasema muombaji, tumemaliza, tuombee sasa. Mimi nilimtafuta Mungu ningali mdogo. Huyo muombaji akatuchunguza ndani ya roho, akasema hamna, Roho amenionyesha kati yenu kuna katoto kana Roho Mtakatifu, lakini hapo katoto kamebaki na dhambi moja, hiyo dhambi ikitoka katajazwa. Tukasema nani huyo sasa? Angekuwa mie ili nijazwe? Huyu naye anasema angekuwa mimi. Katikati ya wale watoto Mungu akagundua mimi. Ukishaona Mungu anakuonya anakupenda. Ukishaona wewe unakaa ukifanya dhambi, mjumbe amefika, wewe ni wa mbinguni au wa shetani. Kwa sababu unapofanya ile dhambi banakuandika mu vitabu vya hukumu. Wakati uko vile vitabu, mbingu zinahangaika. Mtoto wangu atabakia, nani ndapitia? Analotesha huyu. Naambia mgonjwa, mwambie fulani atubu, amefanya hivi. Sasa wakija kuambia Mungu anasema tubu, angalia umefanya hili kosa, umenungunika hivi na hivi. Nasema asante Yesu, kumbe najulikana mbinguni. Yesu asante Yesu, najulikana na mimi mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakaa hapo unasikia mbingu zimekwambia Mungu wako anasema uache haya. Tutasema Mungu wangu anajulikana na Mungu.
Mzazi anapokutuma nendo lete sahani kwa mama fulani. Ukienda kwa ule mama kwenda kuchukua sahani, unaenda unanuna. Unaenda unasema mama nani ananionea. Mimi kunituma nini utakituma mwingine, utakituma fulani. Ile ndio dhambi umebakia, ukitoa utajaza. Nikasema kaka kadogo. Mungu atuhurumie. Mapenda si kadogo. Lakini ilikuwa nimeandikwa wapi? Mwa vile vitabu. Sikukuwa kitabu cha uzima. Mungu atusamehe. Na ndio maana watu wengi kwa sasa hawabarikiwi. Wanapoombewa mafanikio. Mungu akitaka fungua mlango ambariki, shetani analeta ile dhambi anaiandika mbele ya Mungu. Angalia, ulisema wazinzi wote hawatapokea kitu, si mzinifu, utamjibia. Aha, uangalie sasa. Mungu anarudisha mkono. Akitaka kukuponya, anasema utaponya huyo. Angalia, angalia na chuki ya mtu. Zile dhambi zinabandikwa pale. Ndio maana leo watu hawafanikiwe. Leo watu hawabarikiwe. Leo watu wanaishi makanisani wanaombewaka hawajajibiwa. Ama anamwambia huyu mdada, nenda uniletee awe mkamwani. Kumbe yule mama kanisani ni mchawi. Anasali lakini ni sasa anaona wakati ninaimba niko na nyota. Anaangalia hii nyota yake katoto ka kike nikishakapeleka hii nyota niichukue. Nitampa uchawi naye akawa anachawika, akikataa kuwa mchawi nikamuue. Akaleta mambo haya juu ya maisha yangu. Hapa ndio nakupa ushuhuda, na akimbia niache sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ule mvulana naye makoto asha munaona namna anafika fika kweli. Nikaangalia huyu mvulana, kwa nini amkataa? Anadangania. Baba akaniambia, mtoto wangu, mbona mimi nakupenda? Huyu mvulana naye anauzi uzi kuja hapa. Sasa huyu mvulana mtume kwangu mimi. Mimi ndamfukuza. Nikamwambia baba, haya, ndamtuma kwako. Kimtuma kwangu ndamfukuza na hatakuja tena. Akasema sawa. Nikamwambia yule mvulana hivi, nenda kwa baba yangu. Baba yangu kenye atakwambia ni hivyo hivyo. Mimi najua baba atafanyaje? Atamfukuza. Kufika kwa baba, baba akamwambia leta mahari. Hilo ndio jaribu imeleta hili donda. Nataka kuambia sasa namna donda limekuja na limeipasuka tumbo namna gani. Sasa wakati baba anasema hivyo, mvulana anatoka anaenda kwao. Anaambia wa kwao, mlete mahari. Wamenipenda. Wakao wakaja na mahari. Mimi sina habari. Kuona mahari zinafika. Nikamwambia baba, kuna nini? Wakaniambia nyamaza. Somea leo, nimeolewa. Mimi sina mchumba. Sina mume. Baba akasema funga mdomo. Funga kinywa, unaolewa. Na ukisema lingine neno limoja, nikuvulie suruali. Nivue suruali nibakie uchi mbele yako. Nivue. Nikasema hapana baba. Nikatoka nje. Kaniambia uolewe. Nikasema haya. Roho kaniambia acha niolewe hivyo hivyo. Acha niolewe hivyo hivyo. Mungu naye mbinguni anaangalia ule haiko mume wangu. Kumbe duniani kila mtu ana mume wake. Wapendwa, ndio maana leo manyumba zimejaa machuki, zimejaa machozi kulia kila siku. Ulienda ukaolewa, mwanaume haiko wako, ukaoa mwanamke haiko wako. Ndio maana mpatani. Mungu atuhurumie. Mungu akatuma wajumbe akasema hivi, huyu mtoto mnamuowesha, huyu haiko mume wake. Akaniambia dada, Mungu anasema ukatae huyu mvulana. Kuna mvulana amekuja ndani nyuma. Huyo ndio wako. Achana na huyo, barudishe mahari. Kwenda kwa wazazi nikamwambia mrudishe mahari. Wazazi wakakataa. Wakasema tuweze tukarudisha mahari kisha chukua. Nikaenda sasa nikamwambia mchungaji. Sikumwambia mchungaji. Nikaambia wale wengine wa kaka zangu wakasema utaolewa. Mimi nikasema hivi Mungu amesema na mimi sitaenda. Mungu akasema mambo mawili makubwa yatakupata. Huyu mchawi anapenda uwe karama Ule ni mchumba wa mtu mwingine wa huko nyuma, lakini wazazi wangu wakasema utaolewa. Nikaondoka nyumbani, nikaenda nikakaa maeneo mengine. Baba akasema nimekutupa na nimekuvuta kwenye kitabu cha watoto. Nikasema mafu, nifute. Nikatoka na mavazi zangu, baba akatupa mavazi nje. Nikatoka nikakaa kwa mtu mwingine muda mrefu. Nakutana mvulana njia, namwambia wewe rudisha mali, ananiambia sirudishi. Namwambia rudisha, ananiambia nitakuoa. Nikasema wamekunuka juu yangu. Nalie, watu hawanielewi. Naambia mama kwa nampita pembeni, mama kwa nakaa namkanyaga kusudi asikie asia kusema hata katoto hakana adabu. Lakini anasema wewe nikanyaga utaolewa. Nikasema sasa nitafanyaje? Nimefanya kila vituko haviendelei. Nikamwambia Mungu basi Mungu niue. Niue Mungu. Mungu naye hakuleta kifo. Nikasema sasa nafanyaje? Nikasema hivi. Nikakaa nikasema, nikainama nikaanza lia. Watu wakaja wakaniambia mchungaji anakuita. Mchungaji akanipeleka akaniambia hivi sasa nimesikia habari zako. Unachumbiwa na mvulana wangu wa kanisani. Na wewe uko mtoto wangu wa kanisani. Wewe ndio unagonga nyimbo na wewe ndio unakuwa mkaidi. Kwa nini ukatae kuolewa? Nikasema baba, mimi Mungu amesema hili na hili. Akaniambia Mungu gani amesema? Olewa. Mungu amesema hili na hili. Mungu gani? Biblia inasema tuwatii wazazi. Sasa mimi mchungaji nimesikia wazazi wako wanalalamika. Huyu mvulana hajaoa. Huyu mvulana hana mke mwingine. Kwa nini mkataa? Mungu amesema. Mungu gani amesema? Olewa. Nikasema hivi, Mungu nifanyaje? Nikatoka mbele ya mchungaji nalia, nakosa msaada. Nikamwambia Mungu basi mimi naamua niende niolewe na huyo mvulana. Lakini mimi sina kosa na wewe. Nikasema Mungu nihurumie. Aliye na kosa ni watu hawa. Mchungaji, mzazi wa kiume na wa kike. Mimi sina kosa lako baba yangu, nihurumie, unihurumie kwa haya mambo mawili umeweka mbele yangu. Umeweka kifo na kufa kiroho. Maana vifo hivi. Kifo cha kuua roho, si ni kiroho? Nilikuwa naua watu, sina kufa roho. Na kifo cha kuua hiki kimwili. Nikamwambia Mungu nihurumie, napenda nikufe kifo cha hiki kingozi. Nikifika tu ule mchawi uingie muyeye aniloge anilipie nauli niende mbinguni. Kwa sababu ndakapokufa, ndakapokuwa nimelazwa hapo, wazazi watakumbuka unabii, ndio watajua kama Mungu alisema. Mungu nisaidie, roho yangu ikae mbinguni, kimwili kitaoza, ukachukue roho yangu. Mungu akasikia. Nikaamua kuolewa. Ndugu yangu, nimepata majaribu katika ndoa. Ukisikia Mungu anakuambia huyu si mume wako, acha. Ukisikia Mungu anakuambia huyu si mke wako, acha. Mungu atuhurumie. Ikabidi nifanyaje? Nilipoolewa nikafika, nikazaa mtoto wa kwanza wa kike kama vile Mungu amesema. Ule mchawi akaloga mtoto, mtoto akakufa. Nikakaa nalala usiku, wachawi wanafika. Wachawi wananiangalia katika usiku, niko kwenye ndoto. Nikaona kama niko naota, kumbe ilikuwa ndoto ya kweli. Wakakuja wananiambia hivi, sasa dada, unajivuna kuimba. Ukishika mic unaimba, unajionyesha kama wewe ndio dunia yote ni yako. Sasa sisi wachawi leo tutakuchapa, tutakupiga mpaka uitike. Bakanishusha chini, nilikuwa nikaona kama ninalala. Kaniambia piga magoti hapo. Nikapiga magoti. Wakaniambia leo tutaangalia kama kamungu, haka kamungu kako. Unajua kisa walisema wachawi. Haka kamungu unapoimbia haka kamungu katakutoa mikono yetu. Leo tutakuchapa mpaka uitike. Piga magoti. Nikapiga magoti mbele yao. Wakanyanyua mikono yao. Huyu aliye hapa na aliye hapa wote wakanyanyua mikono. Huyu mkubwa akamwambia hivi, wewe kaa kwenye sura yake. Umpige wakati ndahesabia mara 5, ukae mbele ukapiga hapa na wewe ukapiga hapa.
Yangu wanaweka kwenye meza, kisha wananisubiri na mimi nichukue nyama za wachawi. Wakaniambia tunakusubiri hapa, njoo njoo na wachukue. Nikasema kwa jina la Yesu mpotee na nyama zenu. Wakapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Walipopotea nikaamuka, nikasema nilikuwa naota. Hapo hapo mjumbe anakuja. Mjumbe ananiambia hivi, muombaji mmoja ananiambia leo mwako mlikuwa wachawi na walitaka kukupiga ukawashinda, wakataka kukupa nyama za watu ukashinda. Ungechukua tu ile nyama za watu ungekuwa mchawi. Akasema watu wanalogea kwenye ndoto, watu wanaenda kwa Freemason kwenye ndoto. Ndoto unapolota ziko zinakupeleka pabaya. Sasa ule mchawi tuko naye, anakaa mwake na mimi niko mwangu, lakini chakula tunakula sahani hii. Mamangu mke nikitoka kwangu naingia mwake, tunafanya chakula tunakula. Analoga chakula usiku, asubuhi nakula, silogi, sikamatiki. Busubuhi analoga mlangoni, sikamatiki. Tukaenda shambani tuko na yeye, sikamatiki. Akasema katoto ni kakali. Kwa nini naloga kanashindikana? Maji yanaloga mle mwake juu siyapiga vyangu, tuko kwa mafiga moja tu kwenye jiko moja. Akiloga usiku mle mwake analala analoga, busubuhi napiga chakula, sikamatiki. Anasema haka katoto ni katoto gani? Usiku mmoja ninalala namuona nakuja, niko namuona kwenye ndoto. Na hizo ndoto ndio wakati ningekufuata mbingu zikanisaidia. Akaja amevimba akaniangalia na sura moja. Akaniambia wewe mtoto mdogo wa namna hivi unanishinda? Unajua kama mimi ni mchawi wa wachawi? Mimi ni mkubwa wa wachawi, mimi ndio nawaongozaka. Nikasema ha, kumbe tunaishi na huyu mtu na ni mkubwa wa wachawi. Akaniambia hivi, ninapotaka kwenda kuua mtu, kama mtu akalala. Hivi leo usiku nimekuja kwako. Wameniambia sasa umeshindikana. Wewe umemaliza watu wangu wote. Nikituma watu wa kumaliza wewe ndio unauana. Nikituma watu wa kumaliza wewe ndio unamaliza. Sasa una uchawi gani unaoshinda uchawi wangu? Nakuja. Akaniambia nakuja, akakuja. Akaniambia nashika kwa shingo kako na kanyonga hivi na shingo itakatika. Nikasema sasa ndafanyaje? Akaniambia watakutana kitandani umekufa. Pumbavu. Una akili gani? Una nguvu gani? Akaja anatokea kwenye mlango ili ashike shingo aikate. Wakati anasogelea ananiambia msubiri atakutana nimekufia kitandani, anakuja ashike shingo akate mshipa, anakuwa karibu na mimi natiririka machozi na mimi nalia. Wakati nalia nakosa msaada, nasikia ndani ya moyo Roho ananiambia wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji, acha kulia juu ya mchawi. Nikakumbuka uimbaji, nikakunja magoti, nikapiga goti moja chini, nikamwambia Mungu, Mungu ukumbuke uimbaji wangu niliyokuimbia. Niliposema hilo neno moja tu, mbingu zikafunguka. Malaika kaja kutoka mbinguni mwenye nguvu, akashuka mpaka dirishani, ana kitari mikono, ana zeze kitari mikono, anapiga kitari na mimi machozi yakinitiririka. Aliponiangalia akaniambia kuna nini? Nikasema ule mchawi, kuangalia mchawi, mchawi hayupo tena, amekimbia. Pepea Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuangalia mchawi hayupo tena, mchawi amepotea. Nikasema aha, sasa na shida kama yeye ndio mkubwa wa wachawi, ameenda wapi? Malaika akaniambia wewe, nimekuja juu yako. Mbinguni wamenituma, Mungu amenituma. Uligonga kwa mlango wa mbingu. Wakati uligonga, wakati nisema Mungu kumbuka uimbaji wangu, Mungu alisikia na gonga hivi. Wakati uligonga, Mungu akaniita akaniambia, fulani, shuka haraka duniani, mwenzako kwa saa hizi yuko kwenye hatari, nenda muokoe. Patia mwenzako mkono, mwambie tumikia huduma ya Mungu vizuri. Amen. Mtu asikurudishe nyuma. Kama ni kuimba imba. Tunaishi juu ya huduma zetu. Kama mimi nishakufa, huduma yangu inatuma naishi leo. Ndio mchawi amenimaliza. Malaika akaniambia mambo matatu, akaniambia hivi, panguza machozi, nikapanguza.
Akaniambia hivi, Mungu ananiambia nikuchunge, nitakaa dirishani, ulale tu usinzie. Niko hapa kwenye dirisha niko nakuchunga. Hakuna kukugusa. Akaniambia lingine neno, akaniambia hivi, umelia siku nyingi, Mungu anasema usilie tena. Kumbe hapo Mungu anataka ruhusu sasa mchawi aniloge. Nikasema asante. Nikalala. Asubuhi nikaamkia sasa kutoka mwangu niende kwa mama yangu Mungu. Kumbe ndoto zilikuwa kweli. Kumbe ningekufa. Nafika naingia tu nafika mlangoni, nakutana mama yangu Mungu yuko hivi. Nasema huyo amepata kilio. Namsemesha mama jambo. Kimya. Mama mnaendeleaje? Toka kule pumbavu. Mama nifanye kazi gani sasa sawa asubuhi? Niache. Kaimbwa wewe. Kasema aha, nilikushinda. Kobe. Nikasema sawa unichukie tu, lakini nilikushinda na hutaniweza. Sawa malaika anakaa dirishani akinichunga. Hata mimi simuoni tena, lakini iko pale tu. Huyo mama akafanya mbinu, nikazaa mtoto wa pili wa kiume. Akafikisha miaka hii miwili, nikazaa mwingine wa kiume, watoto watatu. Wa kwanza alikuwa wa kike akafa, wa pili alikuwa wa kiume, wa tatu wa miezi 3. Mchawi akafanya mbinu, akachukua nyama ya mtu akaenda akaweka kwenye chakula, kitofu cha mtu aliyekufa akaniwekea kwenye chakula. Sasa akanipa chakula, mimi si tuko na figa moja, mimi nikala, sikujua kama ni chakula mbaya. Tumbo ikaanza vimba, tumbo ikaanza vimba, tumbo ikaanza vimba. Mume wangu ananiambia hivi, mbona tumbo inavimba mke wangu, mbona miguu inavimba? Nikaanza vimba mimi wote, nikaanza vimba, hapa sisimami tena, hapa kuna cha kutembea. Ule mtoto wa miezi 3 alikuwa ananyonya, akamloga mtoto akakufa. Ule mtoto wa miaka 2 akamloga mtoto akakufa. Nikasema sawa, maliza, hakuna tatizo. Lakini najua hata Ayubu alipata matatizo, lakini saa ya Mungu ilifika, mbingu zilimkumbuka. Aha, na mimi tumbo imevimba, miguu imevimba, hakuna kusimama tena. Mume wangu akaniambia nenda kwenu kaugulie kwenu, siku utapona nitakurudisha. Nikasema siwezi nikaenda kwetu, hata mimi nikufe tu, hakuna tatizo. Akaniambia mama yangu amekuloga na mama amekumalizia watoto, nenda tu kwenu, ukipona nitakurudisha, ukikufa nitakuja kuzika. Nasikia uchungu. Tulikuwa tunaitwa baba fulani, leo hakuitwi tena. Akaanza nikamwambia wewe usiniache na mimi subiria uniweke juu karibu na kaburi za watoto, hamna shida. Uwe mwaminifu kila neno, usilie wakati unapata majaribu, subiri, kuna muda wa Bwana. Ndio maana nakwambia hivi, tukaze mwendo. Unapopata jaribu, unapolia unasema Rachel mbele alipata jaribu, lakini angalau anakaza mwendo. Mume akanituma kwetu, akamwambia mzazi wangu, peleka hii. Mama yangu naumia, peleka mtoto wako muuguze, akipona ndakuja kuchukua. Nikazidi kuvimba tumbo, nikazidi kuvimba tumbo. Huku nikivimba tumbo, ndani ya tumbo langu kizazi nacho kikatoka nje, kikashuka mchoo kubwa na mchoo mdogo, kikafunga njia za choo. Tumbo naye inavimba na njia zote zimefunga. Hii shingo yangu yote walikokota mnyofu wakaweka kwenye tumbo. Nilibaki niko munakucha mnaingia. Munakucha ni Basi wanakuja wanalala ndani, ndakufa usiku. Usiku wanakuja, ndakufa kesho. Kesho sikufi. Niko kwenye madhabahu tena. Nyama yangu ilimshinda kula. Leo tena niko kwenye madhabahu. Wewe unayelia, acha kulia. Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Siku yangu ya kukufa ilienea. Siku ya kukata roho ilienea. Ndugu yangu, hiki kimwili ni udongo. Hapa sigeukaki tena, sisimamaki tena, niko tu hivi. Ule uchawi ulioweka katika tumbo ukapanda kufunga pumzi. Na njia za choo kubwa nazo zinafungwa. Uchawi unapanda mfungi hapa ukafunga pumzi. Nikasikia kitu kikubwa kikubwa kimenilemelea katika tumbo. Nikasikia sawa ni jiwe likubwa limekuwa katika tumbo, akinigeuza nagongana na udongo. Nikaambia watu nakufa. Baba akasema, watu wakakuja wote, Inafunguka, kumbe hata kapumzi kanapopumua njoo mtu. Nikasikia masikio inafunguka, nikasikia kinywa inafunguka, masikio ikafunguka, kila fasi kwenye kutundu kukafunguka. Nikasikia pumzi zikaanza kupita. Kwa pumzi zinapita, pumzi zinapita. Nikaanza kufanya macho kapana, watu wakasogelea, wakasema mumshushe macho akufe vizuri. Wakaanza shusha macho yangu, niko naona, niko nasikia. Lakini ndani ya moyo namwambia Mungu, unaitika mchana niue, hauwezi ukanihurumia tena. Nikasimama kwenye madhabahu nikakushuhudia, nikifa mchawi atacheka, nikipona mchawi atajiona wa hovyo, atasema kumbe hatuna maana. Nikamwambia Mungu, kumbuka uimbaji wangu, hivi ninakufa, kumbuka uimbaji. Nikaenda nikazimia, watu wanashika hivi, tumbo limekuwa hivyo, niko hivi na nikazimia. Nilipozimia watu wakanifunika vizuri, amekufa. Ilikuwa saa 6 usiku. Mama anaangalia hapo, mtoto wangu ameenda, mtoto wangu ameenda. Sasa nilienda vile, nikakia shituka, niko tena mwili. Nikasema kwa nini tena niko mwili? Mbona niliona kama niliacha wananifunika, wanafunga macho yangu nikufe na shuka. Sasa kwa sasa niko mwili. Nikanyamaza, nikasikiliza. Kusikiliza watu wote wamesinzia, wamelia, wakapata na usingizi, wakasinzia. Nikasikia tena wanatoka kwenye usingizi, wanaanza lia. Sawa, wanalia wanasema ameenda, mtoto wangu ameenda. Wenzake wanawake wanamwambia mama, acha mtoto aende vizuri. Tumbo ilikuwa ishafanana nyekundu, angepasuka tumbo hapa, kuna jinsi tungempana. Acha aondoke aende. Sasa wanasema vile, na mimi nawaambia sijapa, nimerudi tena. Amen. Ndugu yangu, hapo tuko kwenye pori, masasi, vile vita mnasikia vya Kongo. Ilikuwa wakati wa Mobutu na Kabila. Kabila mzee na Mobutu anapigana na Mobutu. Nilikuwa nasikia hizo habari kwa wale watu wa mbele. Ndio wakati nilikuwa kwenye matatizo. Hakuna cha dokta, hakuna cha nesi, sipati hata mtu mmoja. Watu nilikuwa nikiwapata waganga wa kienyeji. Wakati walileta waganga wa kienyeji nikamwambia baba, huyu ni mwanadamu, hawezi kanitibu. Kama Mungu ameniacha, huyu hataniweza, acha nikufe vizuri. Niache nipokelewe mikono ya Yesu. Ukiniweka kwa waganga wa kienyeji nitakosa mbingu. Baba akasema haya, nakuachia Yesu wako. Mungu akanisaidia, nikalala kwenye usingizi, nikaona malaika anakuja. Akaangalia tumbo, akasema tumbo lako limevimba sana, unataka pasuka tumbo. Akaniambia ninakuachia neno moja, kama utakufa kufa mu Yesu, kama utapona pona mu Yesu. Akagusa lile tumbo, akaliombea, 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 akatoweka. Amen. Alipotoweka, naamka asubuhi, unataka kuchi asubuhi, nakuja kuona maji inaanza mwangika. Kusikia maji na mwangika kwenye nalala kunajaa maji. Nikamwambia mdogo wangu, mbona najaa kwenye maji? Nini nimejaa hapa? Hapo sitingiziki, siamki. Nikamwambia njoo angalia tumbo imepasuka. Akaja kaangalia, akaniambia tumbo halijapasuka. Mungu anafungua choo kubwa, maji kwa inamwangika. Ile tumbo ilikuwa inavimba, Mungu anagusa maji mtumbo yenyewe kunavimbisha tumbo, maji kwa yanatoka kwenye choo kubwa inamwangikia chini. Wakati maji inaenda inamwangika, tumbo linaenda linarudia. Maji inamwangika, tumbo linarudia, tumbo linarudia. Ile kizazi kilikuwa kimetoka nje, kinaanza rudia kenyewe mtumbo, hakuna damu, hakuna chochote. Kinaanza rudia, maji inatoka, kizazi kinarudia, kizazi kinarudia, tumbo linarudia. Nikawa vizuri, nikapona. Mwaka yote mzima niko nateseka, nikapona. Amen. Watu wakasema hivi, mbona amepona? Alikunywa dawa gani? Baba akasema hivi, yule mchawi ningepeleka mkuki niende nimuue. Nikamwambia baba, mchawi hakuniloga, aliyeniloga wewe na mchungaji. Kwa sababu Mungu alikataa, mkasema niolewe tu. Nikawatii nyinyi, nikamwacha Mungu. Mwenzo mlikuwa mmeniloga. Baba akaomba msamaha, akasema mtoto wangu nihurumie, nisamehe. Nikasema haya, Mungu akuhurumie. Baba akatubu. Nikakaa sasa.
Nishasikia vizuri. Mume wangu anamwambia mume wangu, mke wako amepona, nenda ukamchukue. Mume wangu kuja, anaambia mke wako huyu, anasema mimi nashangaa. Maiti, silikuwa maiti. Leo tena amepona. Mimi nashangaa na Mungu. Mke wangu siwezi nikampeleka tena kwangu. Kwenye kuko ule mama yangu atamalizia, bakia tu kwenu. Akaniacha tena mikono ya wakwetu. Namaliza mwezi mmoja. Inapita tu mwezi mmoja. Kitofu kinaanza vile. Kitofu kinaanza vile. Kumbe ile nyama ya mtu alinipa, kile kitofu cha mtu aliniwekea kwenye chakula, nilipokula kikashuka mpaka mkitofu changu. Kitofu kikakaa mle, maana ile uchawi ukakaa kwenye kitofu. Maji ilipotoka, uchawi haukutoka. Sasa kitofu kinavimba, ule uchawi uue sasa. Nilipoona kitofu kinavimba nikasema basi nakufa. Kitofu kinanivimba. Baba akasema haya unakufa sasa. Nikasema nitafanyaje? Baba akaniambia haya, utoke hapa uende uombewe. Nikatoka nikaenda ombewe. Nilipoombewa Mungu akasema hivi, huyu walimloga. Huyu wamekaa kikao, wakasema huyu ni mkali. Tumlogee kwenye kitofu. Na wakakulogea kwenye kitofu, kitofu chako kinavimba. Nikasema ndio. Akaniambia kitofu mko nyama ya mtu. Nikasema sasa ndafanyaje mwombaji? Akaniambia uchawi, maana mapepo zimekuzunguka. Zinasubiri bakikuleta kwa dokta, bakifanya operation kufie kitandani. Nikasema sasa ndaenda wapi? Ule mwombaji akaniambia ukienda kwa waganga wa kienyeji, huyu mchawi aliyekuloga ni mkubwa kuliko waganga. Wewe unachokifanya hapa, ukae tuulize Mungu, tufanye nini juu ya hili tumbo, juu ya hiki kitofu. Subiri niulize Mungu. Mwombaji nilikutana alikuwa amefunga ya miezi 2, anajifungia kiomba. Wakati sasa nimekuja tena, Mungu anampa ingine kazi ya kwenda kuuliza Mungu kwenye maombi. Anafunga tena, nauliza Mungu, huyu mama kitofu kimevimba, nifanyaje? Mungu akamwambia aliyeloga ni mwanadamu na aliyelogwa ni mwanadamu. Subiri nifanye kitu kimoja mimi Mungu. Jina la Mungu libarikiwe wapendwa. Amen. Nakwambia neno la mwisho sasa, ili ujue vizuri utaambia watu kwa mitaani, sikilize vizuri, ushike vizuri. Mwombaji Mungu akamwambia hivi, chukua maji kidogo, yaombee, mpatie vijiko hivi, vijiko viwili. Hiyo uchawi yenyewe kwa kitofu ndautikisa. Kitofu kitanguruma. Mwili yote uchawi kwenye umeshakapita, maji yatapita. Yatasafisha ile damu na mishipa. Na safisha tena na maji. Ule uchawi ndautikisa ukae fasi moja, atahara, atabaki mzima. Bakaleta ile maji, vijiko. Kwa hiyo maombi, acha nikutoshe kwanza kitu kichwani. Tupo pamoja? Tunaelewana? Mnanielewa? Acha nikutosha kitu kimoja kichwani. Tulikuwa wagonjwa wengi. Wagonjwa, huyo baba alikuwa hapanaki maji. Mnanielewa? Mnielewa vizuri? Huyo baba alikuwa hapani maji. Maji alinipa mimi. Mungu akamwambia huyu dawa yake ni nini? Ombea maji, niweke kama nguvu kisha kunywa. Mwili yake yote kikushaka jaa uchawi. Na hii maji tena inapita kwenye uchawi ulipita.
Ndapasua kile kitovu kitoke. Kikitoka ule mchawi upite pale mwandikie chini. Nionyeshe mchawi kama hana nguvu. Tumbo yake ndaipasua na hata kwa dokta na hakuna dawa. Ni wapi libaki wazi. Kitovu, kitovu na mchawi upite pale. Na mlioga sikia habari kama mtu alipasuka tumbo lakini anatembea. Amen. Watu wakasema, hebu muombaji omba msamaha. Mtu anaweza kupasuka tumbo na iko kufunga ya maombi na hakuna dawa. Omba msamaha, daktari hayuko hapa. Muombaji analia Mungu anamwambia mimi siko kuvyako. Nimetimiza, nimetimiza. Tumbo yangu ndugu yangu alikata kibofu katikati hivi. Tunaona hapo kwa itashi. Tunaona hii nani hapo? Hiki ndio kidonda tunataka kivuje sasa. Tunaona hiki kitu hapo. Kidonda hiki. Hivi kunasema maji kunatoka. Unaona kidonda ndio hapo. Mara kwenda malizia kwenye dakika nyingine hii nguo itakuwa haina hali na fuaka kila siku. Kile kitovu kikakatika katikati, tunaona hapa ndio kwenye donda liko. Kikakatika, kikajitupa kule. Mchawi mkatoka. Mkaanza toka nje, mkaanza mwangika. Watu wakaanza sema muombaji na uwana. Butumbu nao mkatoka nje. Butumbu mkaanza nembelea. Watu wanakimbia wanasema muombaji anaua mtu. Butumbu mko nje. Bado wanalalamika mje muone, wanakuja wananiangalia. Wanasema mtu atakufa sai sai. Jioni nafikiria sijakata roho. Wanasema kesho hamtakuja, kesho mnakuja sikufi. Watu wanasema muombaji sasa peleka kwa dokta, peleka kwa dokta ili waende watibu. Mungu anasema si mganga, si dokta aliyefanya mambo hayo. Mwachie kidonda hapo, mwachie na mtumbu hapo. Juu mtumbu ulitoka mkaanza ning'inia. Buko mtumbu buko nje. Bakinirudisha hivi, bakinigeuza mnageuka mnakuwa mnaning'inia. Haukatiki. Banasema basi nimpe uji. Japo hajakata roho, mzidi kumpaka uji. Banaleta uji wanakoroga, bakininywesha uji. Uji kushuka kwenye katika mtumbu unamwagika kwenye donda. Utumbu wote mnajaa uji. Banaleta maji, banaosha ule utumbu. Utumbu wakikuosha wanatega tena kitenge, banaufunika. Tumbo ikinguruma, kila kitu kinaweza toka nje. Nyumba yote ilikuwa inanuka. Lakini Mungu anasema basi nipeleke kwa dokta, basi nipeleke kwenda hata dawa, hata sindano ya kupiga tetanus na kansa sikupigwa mpaka saa hizi siafika kwa dokta. Butumbu mkaanza kauka, butumbu mkakatika. Bakasema hautaishi hivyo, butumbu umekatika. Bakachukua butumbu akamtupa. Bakasema atakufa tu. Niko nakula chakula na mwangikia chini. Mungu akasema huyu mgonjwa nataka fungua choo kubwa na choo ndogo. Watu wakasema sasa butumbu ulikatika, atafunguka choo kubwa na choo ndogo. Mungu naye anasemaje? Vitawezekana, si butumbu ndio unatumia vile vyote. Mungu ni Mungu. Choo kubwa ikafunguka, choo ndogo ikafunguka. Amen. Nikabaki hivyo hivyo na tumbo na kidonda. Mungu akasema huyu mgonjwa mruhusu aende. Nikatoka nikaruhusiwa kwa maombi. Tumbo ikiwa wazi, nikila chakula na mwangika. Ikijaa kinguo natoa naweka kingine. Mpaka saa hizi niko hivyo hivyo. Nakula chakula moja nashuka mwili, ingine chakula nakula inatokea kwenye hili donda. Nakula chakula inatoka mnyama. Wamama mtabakia mtaona kidonda. Nikikula chakula inatoka mle ndani, inaangukia chini. Lakini chakula inapotoka kwenye donda inaluki inaluma. Kidonda kinaluma mpaka nalia. Nikikula chakula inachomoka, iwe nyama itatoka, iwe chakula ile itatoka kwenye hili donda. Ninapotoka inaniumiza mpaka nasikia kichwa kinaluma, mpaka nalia machozi. Naeleza miaka 21 nikitembea tumbo iko wazi. Tumbo langu lilipasuka, bado kabila wa kwanza anatawala, kabila mzee anatawala. Mpaka sasa hii tumbo iko wazi. Siweki dawa, siweki kitu chochote, baridi ikipiga inaingia mtumbo. Nikilala hivi baridi inaingia, nikilala hivi baridi inaingia, nalalia tumbo. Namwambia Mungu nisamehe, Mungu ananiambia tumika. Nasema sawa, natumika niponye, nateseka. Hivi nabaki na Inaniunguza ni ngozi. Nakutana niko nalia, nakutana na kiatu kwanza wazi na pepeza. Ananiambia wewe unalilia kidonda na mimi nalilia kanisa. Sasa wewe baba, angalia kanisa, angalia na donda lako. Akaniambia kupitia wewe nitangazia watu, pambana na maumivu yako, niambie watu wangu, watoto wangu walio wangali wazima wanitumikie, wakuangalie wewe nao wanatumika ukiwa tumbo wazi, nao ni wazima, wanafanya kazi gani? Akasema ambia watu wangu, kama unateseka, teseka juu ya wenzako, kama unaumizwa, umizwa juu ya ndugu zako, watakapokuona watanirudi tena. Nikasema Mungu nihurumie, ukiniponya nitaenda. Akaniambia ukipona watasema kama wewe ni mwongo, tembea hivyo hivyo, ninajua watakudharau, lakini mimi Mungu niko pamoja na wewe. Nikafanya maombi ya kusema Baba nisamehe, ili donda linadumu usikie tu. Miaka 20 na mwaka moja nikitembea hivi hivi, kufua kila siku, maumivu. Kwenye nilipanda gari, nilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa Dar nikapanda gari. Zile gari za Dar wanapigania. Kupanda gari hivi, mtu alileta mkono akanipiga kwenye kidole. Nikaumia, nikasema Yesu naumia juu ya kazi yako, hakuna tatizo, hakuna shida. Akasema tangazia watu wangu, tangazia watu wangu waache dhambi, tangazia watu wangu walio na karama, aamshe karama, tumike. Ni muda wa kukomboa muda, ni saa ya kukomboa muda. Aseme watu wengi wamelala, ni wakati wa kukomboa muda, si wakati wa kulala tena. Kanisa liko karibu kunyakuliwa kwenda kupumzika kwa Baba. Wewe usije ukabaki. Kanisa liko karibu kunyakuliwa kwenda kwa Baba. Usijali maneno, usijali madharau, usijali kuvunjika moyo, usijali mmedharaulika, usijali mateso. Kanisa liko tayari kunyakuliwa. Wewe uliyelalisha karama ya Yesu utakuwa mgeni wa nani? Watakuuliza kwenye Yesu alitumika na tumbo ukiwa wazi. Wewe mzima sasa ndugu yangu, utakuwa wapi siku hiyo? Siku hiyo utakuwa wapi? Kuna neno Mungu akaniambia hivi. Kaniambia niambie watumishi wa Mungu. Ananiambia niambie wachungaji. Mzee wa kanisa vile wewe ndio mchungaji. Utaambia mchungaji wa pale, mchungaji hiyo vesi. Kaniambia niwape vesi yenu. Kwa sababu nilipoona nikaona wazee wachungaji wa kanisa watahukumiwa, nikaona hukumu ya kweli kweli. Akaniambia waambie vesi yao. Waebrania 13 mstari wake wa 17. 13 mstari wa 17. Mungu aliniambia kama hizi roho zote ziko hapa, atazitaka mikono yenu nyinyi. Hizi roho zote zinakaa hapa. Hizi roho zote. Akaniambia ninyi mko mnashindwa kuambia watu kweli, mnaogopa. Akasema mnaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Wachungaji waombee wana matatizo. Waombee kupata hesabu mbele za Mungu juu ya kondoo, juu ya roho zenu. Wapendwa, Yesu anahuzunika. Yesu anahuzunika. Mbingu zinalia juu ya kanisa duniani. Mbingu hazilali. Yesu analia. Ndugu yangu, mjikaze. Muda wa kupeleka kanisa linaenda karibu kwa linyakuliwe liende. Kuna mambo mawili, kuna mambo manne yenye Mungu alinionyesha namna watu wamejiandaa. Akaniambia uliza watu, uliza kwanza watu. Nikasema ndio Baba. Kuna namna nne nimeonyeshwa za kanisa. Jua watu wenye kujiandaa kwenda mbinguni. Namna wanajiandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama mnanielewa hivyo. Namna watu wanajiandaa kwenda wapi? Mbinguni. Alinionyesha namna nne. Alinionyesha namna ya kwanza hivi. Ananiambia hivi, si unaona? Ananiambia hivi, watu wanajiandaa kwenda mbinguni. Wamoja wako hivi. Wamoja wako hivi. Wanajiandaa waende wapi? Naona kisi nanyorosha miguu. Hao wanajiandaa kwenda, wanasubiri nini? Parapanda. Wananyosha miguu. Nikaona wengine wanajiandaa kwenda mbinguni wako hivi.
Nikaona wengine wanajiandaa kwenda mbinguni, wako hivyo wanasimama, wanasubiria parapanda, situru tatu hizo. Nikaona wengine wanajiandaa kwenda mbinguni, nikawaona tunaona kisi nakanyaga hapa chini, eo hawakanyagi tena kwenye udongo, wanakanyaga juu ya nchi, wako juu juu hivi. Akaniambia maana, na nikasema ndio. Akaniambia wao wenyewe wanarefusha miguu, nao wenyewe wanakaa hivi, nao wenyewe wanasimama hivi, nao wenyewe wakanyagi tena udongo. Uliza kanisa ni wa watu wenyewe wako tayari, watu wako tayari, au wenyewe wanakaa juu juu. Akaniambia wewe mwenyewe unanyosha miguu, parapanda itakapolia, kwa hiyo utakunja miguu, kwa hiyo utasimama, sio watakuwa wamebakia. Wewe mwenyewe ungali na vitabu kwenye tanyoroka. Wewe mwenyewe unasimama kwa hiyo sasa utafikia hapa, ule wa hapa atakuwa ameenda. Akaniambia matayarisho ya kanisa ndio namna watu walivyo. Akasema kuna mzambi mdogo mdogo, ambia watoto wangu wa mtumwa waache wawe tayari kunyakuliwa, kwa sababu kanisa liko tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Asema midomo, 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 nasema kila miguu. Tutubu dhambi za midomo leo. Tunatubu dhambi za hasira leo na dhambi za midomo na zingine dhambi mwende mwache, za usherati mwende mwache, mrudishwe kwenye kitabu cha uzima. Mungu akakwambia fanya kazi, imba hauimbi, omba hauombi, barikiana ubarikiane, upo upo tu. Utalipwa nini mbinguni? Siku hiyo Mungu atafungua kitabu, matendo yaliyoandikwa mule, kila mtu ataona matendo yake namna yalivyo. Mwambie Mungu nisamehe. Funga macho, anze kujiombea msamaha. Na wewe mvivu wa huduma, umepewa karama za Mungu, hautaki kutumika. Unasema navunjika moyo na watu, ndio maana situmiki. Mwambie Mungu nihurumie. Mwambie Mungu nisamehe, unipatia nitumike, situmike. Vipaji kubwa ulinipatia, situmiki. Ndugu yangu, wanaweza wakakupatia tu dakika moja ukae na hii donda. Ukae na dakika moja tu. Unaweza kukufuru Mungu. Unaweza kusema Mungu gani wa kunitesa? Lakini haya yote si ya kufuru. Namna nilivyofanya siyasema neno. Anafanya yote, ananiambia Biblia hiyo. Watoto wamekufa, ananiambia Biblia hiyo. Kidonda ninacho maumivu, Biblia neno nahubiri. Ule mwanamume ashakaoa akapotelea kwenye alipotelea mpaka visio kwenye iko, Mungu ananiambia chukua Biblia. Akanitoa kwa wazazi kuanzia 2002 mpaka hivi 2008 siko karibu na wazazi. Ananiambia hubiri tu. Lakini wewe unashindwa kutumikia Mungu, huduma ya Mungu imelala ndani yako, noko mzima, noko kwako, noko kwako, unashindwa kutumika. Sasa wale wote waliopewa karama za Mungu wa kuzitumikia, wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Usiwazie kama utaenda. Amsha huduma, ni muda wa kukomboa muda. Amsha huduma iliyo ndani yako. Anza kujiombea kimoyomoyo. Wakati mzee wa kanisa atakuja kutuombea sala ya toba, umejiombea kimoyomoyo. Wewe ni mvivu wa kutotumikia Mungu. Kwenye utaanza kuuliza sasa, Rachel watoto hamna, Rachel tumbo wazi, Rachel kidonda nacho, Rachel mahubiri injili, ulikuwa wapi wewe? Hamna, nilikuwa na matatizo, nilikuwa atakwambia mbona Rachel haya yote alimpata? Mbona hakunikana? Mbona alitumika? Mbona alitumika kwa udhaifu lakini alijikaza. Sasa utakuwa mtu gani? Ambia Mungu nihurumie. Nimekiri dhambi zangu leo. Leo niko mbele yako. Sitaki nirudi tena na makosa. Sitaki nirudi tena na makosa. Nilie Mungu wako. Juu kila mtu atachukua mzigo yake mwenyewe kupeleka mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nihurumie. Najua hali yangu ni mbovu. Niko mwanadamu. Anza kujimimina mbele za Mungu ukiomba msamaha. Mungu wako akuhurumie. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu atuombee msamaha. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu atakuombea msamaha.
Fumba macho yako, fumba macho yako, nyosha mkono wako juu.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Asante Yesu.
Wewe
Nani kama wewe Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Tumwambie nani kama wewe? Mwambie Bwana. Ongeza sauti yako. Sema Yesu.